Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Idara ya Habari Maelezo pamoja na Chama cha Maafisa Habari Serikalini TACHCO tumeandaa kikao kazi cha maafisa habari, mawasiliano, uhusiano na itifaki wa wizara, idara zinazojitegemea, taasisi, wakala wa serikali yani MDAs, ambacho kitafanyika mkoani Mwanza kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 22 Machi mwaka huu. Kikao kazi hiki kinatarajiwa kuhudhuriwa takribani na maafisa habari 300 na ni kikao cha 15 katika mfululizo wa vikao hivi vya maafisa habari, mawasiliano, uhusiano na itifaki serikalini. Lengo kubwa kabisa la kikao hiki ni kuwajengea wale washiriki wote uwezo wa namna ya kutangaza shughuli za serikali. Aidha, kikao kazi hiki kimelenga pia kuziimarisha idara na vitengo mbalimbali vya mawasiliano na uhusiano serikalini ili viweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kikao kazi hiki kinatarajiwa kufunguliwa tarehe 18 mwezi Machi mwaka huu mkoani Mwanza na kitafungwa tarehe 22 mwezi Machi mwaka huu mkoani Mwanza na waziri mwenye dhamana ya habari Mheshimiwa Dr. Harrison G. Mwakyembe, Mheshimiwa mbunge. Kikao kazi hiki ni kikao cha 15 na kama nilivyosema kutakuwa kuna mada jumla ya 10 ambazo zitawasilishwa na mada hizo zimelenga sasa kujenga uwezo wa maafisa kwenye masuala mbalimbali yanayohusu habari, mawasiliano, uhusiano pamoja na itifaki. Mada hizo zitawasilishwa na wataalamu mbalimbali ambao wana uzoefu na wamebobea katika masuala ya mawasiliano, na pia kikao hiki kazi kitatoa fursa sasa kwa maafisa habari, mawasiliano na itifaki kuweza kubadilishana uzoefu kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na taaluma yao. Kwa hiyo ni kikao ambacho ni kizuri sana na tungependa sana hawa maafisa habari wote waweze kuthibitisha ushiriki wao ili kwamba waweze kujifunza mambo mengi zaidi. Kama alivyosema Dr. Cosmas, tutakuwa tuna mada hizo 10, lakini mada zote zimelenga kumsaidia huyu afisa habari aweze kutoka katika hatua moja kwenda nyingine katika kuboresha utendaji kazi wake. Kwamba tunategemea kwamba maafisa habari wawe ni maafisa habari ambao ni wa karne ya 21. Na napendaga msemaji mkuu wa serikali wanapenda kusema kwamba tunataka maafisa habari wawe jokofu, wasiwe gofu. Jokofu mnafikiri wote mnafahamu kwamba friji unawekea vitu ambavyo viko current, lakini gofu vitu vya kizamani. Kwa hiyo tusingependa kwamba hawa waandishi wa habari wafanye kazi waendane na spidi ya serikali ya awamu ya 5, waendane na spidi ya sayansi na teknolojia. Kwa kama mwandishi wa habari anakupigia simu huna jibu, ingekuwa ni kitu ambacho ni more professional, pokea. Kwa hiyo kusudi kubwa la vikao kama hivi ndio maana tunachukua watu ambao tayari wana experience waweze kutoa elimu ambayo itawasaidia sasa hawa maafisa habari, maafisa uhusiano na itifaki wafanye kazi kulingana na professionalism, lakini pia kulingana na kasi ya serikali ya awamu ya 5, lakini pia kulingana na karne hii ya 21. Kama alivyosema mwenzangu Cosmas, tuliweza kuwatembelea. Mtu mwingine anakuambia hafanyi kazi kwa sababu hana kamera, hana nini, lakini anaweza kuwa na simu yake vizuri akaitumia. Wengine wanaanzisha website zao. Kwa hiyo ni fursa ambayo itaweza kusaidia hawa maafisa habari ambao takriban 300 waweze kubadilishana mawazo. Labda wewe mwenzangu ambao uko Tandahimba, pamoja na kwamba labda network inasumbua, inawezekanaje kwamba taarifa zako zinatoka kwa wakati?
Si tatizo tu la wanahabari kwa maana kwamba wa maafisa habari, lakini hili ni ethical, niseme la kimaadili, kwa sababu unapasha kupokea. Na sisi kama chama hatudhani kama tunaweza tukavumilia au kufumbia macho tabia kama hizo, kwa sababu huko nyuma katika mikutano yetu tumeshakuwa na mada ambazo zinajaribu kuangalia masuala kadha kadha wa kadha yanayohusu maadili, conduct ya afisa habari, afisa habari aweje, ashirikiane vipi na waandishi wa habari. Sasa inashangaza kama kuna afisa habari ambaye anapigiwa simu na mwandishi alafu apokei. Nadhani kama wapo hawatambui role yao hasa ni nini. Afisa habari na waandishi wa habari ni watu ambao tunafanya kazi ambazo zinategemeana tena kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo hatutarajii afisa habari ambaye anajitambua ataacha kupokea simu ya mwandishi wa habari ambaye anampigia, kwa sababu kazi zetu zinategemeana.